Mpendwa mtazamaji wangu wa kipindi cha Tumaini Liko, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bishop Paul Elastia ambaye hukuletea kipindi cha Lipo Tumaini. Ningependa tu kuchukua fursa hii kukushukuru wewe ambaye ni mtazamaji wa kipindi hiki na pia unaosikia kipindi hiki. Nataka kusema ya kwamba Mungu aweze kukubariki sana na azidi kukutenda mambo mazuri. Nichukue fursa hii kusema ya kwamba Mungu amekuwa mwema katika mambo mengi ambayo amekuwa akitenda juu ya maisha yangu, na ninaamini pia na hata juu ya maisha yako kupitia kipindi hiki. Kuna mambo ambayo yamekuwa Mungu akijidhihirisha kupitia jumbe na hata wale wanaonipigia simu na kusema ya kwamba kipindi kimekuwa cha baraka. Nataka tu kutangaza ya kwamba Mungu aweze kukuonekania na azidi kukupa nguvu na matumaini. Niruhusu mpendwa mtazamaji wangu niweze kuomba kisha tuingie kwa ujumbe wa siku ya leo. Najua kwamba Mungu atakubariki na kukuonekania. Baba wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu anayetazama kipindi hiki na kukisikia. Namuombea neema, namuombea baraka, namuombea ushindi juu ya maisha yake. Baba, ninaomba tunapoenda kusikiza ujumbe ulioandaa siku ya leo, ukawa ni ujumbe utakaomsaidia mtazamaji wangu kumuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Baba wetu, katika kipindi hichi cha Tumaini Lipo, ninaomba ya kwamba ukazidi kumuongezea matumaini katika maisha anayoyaishi, akajua ya kwamba Mungu haujamsahau, unamkumbuka na unamtenda mambo mazuri. Baba, utusaidie kuwa wasikivu wema, na ili jina lako likaweza kuinuliwa kwa wale watakaosikia. Mungu wa rehema ukawabariki na kuwainua, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi ninaomba. Pendwa mtazamaji wangu, ningependa tuweze kuingia kwenye kitabu cha Zaburi 125 mstari wake wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Pendwa mtazamaji wangu wa kipindi cha Lipo Tumaini, maandiko yanasema wale watu wanaomtumainia Mungu, walio na tumaini ndani yao, kumtumainia Mungu, amewalinganisha na kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, unakaa hata milele. Kwa hivyo thibitisho la neno hili ni kuonyesha kwamba yule mtu ameweka matumaini yake kwa Bwana. Yule mtu ameachilia matumaini yake kwa Bwana. Biblia imemlinganisha na mlima Sayuni ambao hautatingizika, unakaa hata milele. Kumaanisha tumaini linaweza kukufanya, mpendwa mtazamaji wangu, ukakosa kuwa mtu wa kusitasita, mtu wa kuhangaika, na ukadumu hata milele. Pendwa mtazamaji wangu, neno hili linanitia moyo na likutie moyo na wewe. Ni nini hiyo ninakufanya unakosa kuwa na matumaini? Maana the moment unatoa matumaini yako kwa Bwana, utakuwa mtu wa kutingizika. Hivyo ndivyo ninavyoona. Lakini wakati unapoweka matumaini yako kwa Bwana, hauwezi kutingizika. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Utakuwa kama mlima Sayuni ambao hautingiziki, wakaa hata milele. Jina la Bwana litukuzwe. Ningeliomba mpendo mtazamaji wangu, Mungu akuongezee matumaini ndani yake. Acha matumaini yako yakawa makubwa, ili jambo lolote linalotokezea lisije likakutingiza, ukawa kama mlima wa Sayuni, mtu ambaye amesimama hatingiziki. Haleluya. Maandiko yananitia moyo sana. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Na Mungu akuongeze imani katika mambo unayoyapitia. Kuwa na tumaini katika maisha yako ya Ukristo. Mtumainie Mungu, sije ukatingizwa na jambo lolote. Mpendo mtazamaji wangu, usije ukatingizwa na visirani, vikwazo visije vikakutingiza.
Mambo unayoyapitia hapa na pale yasije yakakutingiza, ukaweza kusimama katika Bwana. Kwa maana maandiko yanasema, na wale wanaomtumainia Bwana hawa ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika, wanakaa hata milele. Neno tumaini ni kuonesha ya kwamba hauna tashwishi na kenye unatumainia au kenye umeelekea au umelenga. Unakosa kuwa na tashwishi. Unakuwa ni mtu ambaye, mpendwa, kenye umeamua kutumainia ni hapo, hautingiziki. Yaje mazito, yaje ya aina gani, wewe una matumaini katika Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Ningependa kukutia moyo mpendwa mtazamaji wangu, ya kwamba wakati mwingine unapopitia mambo magumu, mtumainie Mungu. Mtumainie Mungu. Maana maandiko yanasema kwenye mstari wake wa pili kwamba kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa, tena anasema na hata milele. Kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, kumaanisha ya kwamba hivyo ndivyo Mungu anavyozunguka milima hiyo ambayo haitingiziki, haitoki, haisongi. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema kwamba na wale wanaomtumainia yeye, Bwana anasema kwamba ndivyo Bwana anavyo pia wazunguka. Nataka ujitie moyo kujua ya kwamba ukiwa na tumaini katika Bwana, yeye anakuzunguka, anakuzingira. Hautakuwa na tashwishi za kuweza kushindwa na mambo yaliyo mbele zako katika maisha. Maana wale wanaomtumainia Bwana, maandiko yamesema kwamba ni kama mlima Sayuni. Jina la Bwana litukuzwe. Ni mara nyingi mpendwa, katika maisha ya Ukristo au maisha tunayoyapitia, tunakumbana na mambo mengi yanayotutingiza, yanayofanya unasikia imani yako imetingizwa, maombi yako yametingizwa, wokovu wako umetingizika, kazi ya mikono yako unasikia imetingizika. Unasikia kabisa hali ya maisha imetingizika. Leo nimekuja kukueleza ya kwamba mtumainie Bwana, maana tumaini lipo katika Bwana. Ukiweka tumaini lako katika Bwana, mambo hayo unayoyapitia yanaisha, yanaondoka. Maana kando au ukuta wako kule nje unazungukwa na Bwana. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, utazungukwa na Bwana ikiwa tu mpendwa utaweka tumaini lako katika Bwana. Tunapotumainia mambo ya dunia hii, maandiko yanasema kwamba mambo ya dunia hii yataisha. Mambo tunayoyaona makubwa, mambo yanaweza kukuaibisha, yanaweza kuisha, yanaweza kutingizika, yanaweza kuisha, yakakufanya ukose kuwa na matumaini. Lakini Bwana Yesu tunayemwabudu, yeye si wa kutingizika, yeye si wa kusitasita, yeye si wa kuanguka, yeye si wa kuaibisha mtu. Kimtumainia yeye, maisha yako yanakuwa maisha ya kubarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe ambao unanisikiza. Huenda mwaka huu mpendwa, mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mazito. Kuna mambo umepitia mpaka umesikia kwamba kweli mambo haya yamefika mahali yanakutingiza. Pengine ni magonjwa yaliingia katika maisha yako, aidha ni wewe au mtu wa jamii yenu, yamelete msukosuko, yamefanya utingizike. Simama katika Bwana. Huenda kuna jaribu fulani, makesi au kesi imekuweko, kuna mambo yanakusumbua katika maisha, yamefanya imani yako kutokumtumainia Bwana tena. Kuna watu uliona ya kwamba wanaweza kukusaidia, kuna watu uliona kana kwamba wanaweza kusimama na wewe, lakini kafika mahali wakaachana na wewe, wamefanya imani yako itingizike. Lakini nataka nikwambie leo, wale wanaomtumainia Bwana wanakaa kama mlima Sayuni na watingiziki. Na Mungu akuweke msingi kama wa mlima Sayuni. Mungu na akuweke msingi katika ndoa yako. Kuna mambo yametingiza ndoa yako sana, mpaka unasikia kana kwamba unaweza achana na hiyo ndoa. Hata kuna wengine huenda umetoka umeenda.
kwa sababu ya misukosuko, mambo yaliyokuvamia, mambo yaliyoingia katika ndoa yako yametingiza mpaka matumaini katika hiyo ndoa hakuna tena. Jipe moyo. Sorry, jipe moyo kwa sababu Mungu ni mwaminifu na anaweza akabadilisha mambo hayo na ndoa hiyo ikasimama tena. Pengine ni watoto wako wamefanya utingizike, jamii ambayo unaishi ndani imefanya utingizike, marafiki uliodhani ya kwamba ni watu utakaokaa na hawa, utakaosimama na hawa, wamefanya ukakosa kuwa na matumaini katika Bwana. Mungu na akusaidie mpendwa. Hawa uliodhani ya kwamba watakusaidia katika mambo na wamekuacha, maandiko yanasema wamtumainio Bwana. Kumbuka neno ni wale wanaomtumainia Bwana. Na kipindi ni nini? Lipo tumaini. Lipo tumaini katika Bwana. Ikiwa utamtumainia Bwana hata kuaibisha. Yale mambo umeyapitia magumu na mazito, neno langu kwako mpendwa mtazamaji wangu, mtumainie Bwana. Acha kutumainia wanadamu, wanaweza wakakuangusha. Kutumainia jamii ya kwenyu inaweza ikakuangusha. Kutumainia watu ambao unadhani ya kwamba watakusaidia, unaokuta ya kwamba wamegeuka na wamekuwa mambo mengine. Mtumainie Bwana, dada yangu, ndugu yangu, mtumainie Bwana. Kuna watu saizi walifungua masikio yao kwa mambo mengine. Leo mpendwa, imani hauna, wokovu umedidimia, maisha yamekuwa ni magumu, njia zako zimefungana. Lakini wale wanaomtumainia Bwana, maandiko yananitia nguvu kusema ya kwamba hawa ni kama mlima Sayuni, hautingiziki, wanadumu hata milele. Bwana akusaidie mpendwa mtazamaji wangu, usimame katika matumaini ya Bwana. Mtumainie Bwana, yeye hawezi kukuaibisha. Ni lipi hilo ambalo hata naponena nayo kwenye studio saizi unahisi uko chini sana, umedidimia, unasikia hauna amani kabisa kwa sababu ya mambo unayoyapitia? Jipe moyo mpendwa mtazamaji wangu, jipe moyo. Maana baada ya kutoka katika yale matumaini katika Bwana, uliona kana kwamba Mungu hajibu maombi, Mungu huenda asikii. Nimekutana na watu wakati mwingine mtu anasema ya kwamba nimeomba kwa muda mrefu nikihitaji Mungu anijibu, hajanijibu. Wacha nikwambie mpendwa, wewe endelea kumtumainia Mungu, kwa sababu mipango ya Mungu juu ya maisha yako ni tofauti na mipango yako. Unaweza kuwa unawaza hili, lakini Mungu amekuwazia jambo lingine. Licha maandiko yananitia nguvu kusema ya kwamba yeye Mungu kila wakati anatuwazia mawazo mazuri. Kwa hivyo usije ukavunjika moyo. Jua ya kwamba ukimtumainia Mungu katika maisha yako, mambo hayatakuwa mabaya. Wakati mwingine mpendwa mtazamaji wangu, nimekutana na watu ambao walikuwa ni Wakristo, wamesimama vizuri katika nyumba ya Mungu, lakini kwa sababu ya kupitia changamoto za hapa na pale, waliachana na wokovu. Wengine waliachana na huduma. Kuna kazi ulikuwa unamfanyia Mungu pale katika madhabahu, lakini kwa sababu ya changamoto ukatingizika. Changamoto ukaachana na huduma. Changamoto zikakufanya siku hizi hata uendi katika nyumba ya Bwana, hata ulianguka. Mungu na akusaidie dada yangu. Mungu na akusaidie mpendwa. Najua kuna wakati mwingine mpendwa anaweza sema kwamba mchungaji angelijua yale nimepitia, niliona ya kwamba siwezi kustahimili. Nataka nikuambie hivi mpendwa, ukisikia tunapewa mfano wa mlima Sayuni ni kwamba hata huko kwenyu kuna milima umeiona tangu ulipozaliwa, iko pale. Milima hiyo iko pale, ilipewa jina. Mvua inanyesha, hiyo milima iko pale. Jua linawaka, mlima ule ungali mahali pale. Moto unaweza ukawaka ukachoma vitu vyote vilivyo katika hiyo mlima, mlima huo unabaki. Mpendwa mtazamaji wangu, na hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia kwamba wale wanaomtumainia Bwana ni kama mlima. Nataka mpendwa ujiite mlima ambao hautingiziki, licha ya majaribu mengi mengi mengi.
Iwe ni magonjwa, simama katika Bwana. Iwe ni mambo ya familia yako, mtumainie Bwana, atabadilisha. Iwe ni kesi na kusumbua, mtumainie Bwana, atakupigania. Aidha ni watu wameinuka kwako, unaona kana kwamba utamalizika. Mpendwa, hautamalizika. Mtumainie Bwana, maana anaenda kukupigania katikati ya hayo majaribu unayoyapitia. Hivyo mpendwa mtazamaji wangu, wale wanaomtumainia Bwana, Mungu hawezi akawaibisha. Lipo tumaini kwa hayo mambo. Pengine kuna mambo umeanza kuyafanya na unaona kwamba je, haya mambo yatafaulu? Natangaza kwako katika jina la Yesu Kristo, yatafaulu ukiweka tumaini lako katika Bwana. Maana yule mtu anaishi katika matumaini katika Bwana, siku zote Mungu hawezi akamwaibisha. Pengine unafika mahali unapotoka, unakujikuta unaongea mambo hata mtu akikuangalia anashangaa, na huyu ni Mkristo, na huyu anamjua Mungu, na huyu ni mtu ambaye ameishi pengine katika nyumba ya Bwana, lakini jaribu linapokuja ndogo hivi, unaongea mambo mengi mpaka watu wanashangaa, wewe ni mtu wa aina gani? Mungu na akusaidie mtazamaji wangu. Majibu hayo unayoyajibu, maongeo unayoyaongea, wache yasiwe maongeo ya kuoneshana kwamba hauna matumaini tena. Ongea mambo yatakayofanya mwenzako anapokusikiza anaona uko na matumaini, hata kama mambo ni magumu, hata kama mambo hayaendi vile unavyotarajia. Trust in the Lord. Have trust in the Lord. Because the Bible says those who trust in the Lord are like the Mount Zion. Hawa ni kama mlima Sayuni, hawatingiziki. Unajua kuna watu nipendeza wakati mwingine na wananitia moyo kwa mambo kadha wa kadha, ya kwamba jambo linaweza kutokezea, lakini wakidhani wewe ni wa kuhofia au kudidimia kwisha, wanapata ya kwamba mpendwa, wewe umesimama na una matumaini. Kuna jambo juzi tu tulikuwa na mkutano na wale waliokuwa nakuja mkutano, mmoja wao akapata ajali barabarani na akawa shida ya mkono hivi. Lakini licha ya hiyo jaribu la kupata ajali ile, mkono ukawa umetoka mahali ulipokuwa. Yule mpendwa alienda hospitali na hakurudi nyumbani. Akasema ninaenda mkutano. Na akaja kwa mkutano licha na majeraha. Kutembea ni shida, lakini yeye alikuwa ameamua anaenda mkutano. Na baada ya hayo akakaa kwa mkutano karibu siku 4 hivi. Siku ya mwisho alikuwa Mungu amemsaidia, amemuinua, amekuwa na afya njema. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu wakipata jambo ndogo sana, anakwisha, anakosa kuwa na matumaini. Ingelikuwa ni wewe ungesema inaonekana huu mkutano hauna Mungu, au hii ni majaribu, wacha nirudi nyumbani. Fikira zako zinakupeleka kwa mambo ya kushindwa, unakosa kusimama katika njia inayofaa. Na kutangazia mpendwa, ni mambo yapi hayo? Pengine hata ni madogo sana, yamekufanya wewe urudi nyuma, ukose kuwa na matumaini. Pengine ni mtu alikuwa na deni lako umemdai, unaona hakulipi, umekwasika kiwango cha kuacha neno la Mungu, hata umeenda kutukanana huko na kuongea vibaya. Mpendwa mtazamaji wangu, ni jambo lipi hilo limekugeuza mpaka watu wanakushangaa, wanataka kujua na Mungu wako unatumainia nini katika maisha yako? Posa maandiko yamesema ya kwamba wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni. Na kipindi hiki chalipo tumaini na kuongeza imani ya kwamba mpendwa, kuwa na imani. Kuwa na imani. Umbali Mungu amekutoa mpaka penye umefika, kuwa na sababu ya kusema asante. Mshukuru Mungu. Hata kuamushwa jinsi umeamushwa siku ya leo, ni kwamba Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Kusema ya kwamba unaweza geuza hizo fikira ambazo uko nazo za kukata tamaa. Kuna watu mara nyingi tunaweza kuwa hatuongei mambo kuhusu Mungu, tunaongea mambo mengi ambayo hayafaidi ufalme.
Sijasema kuongea jambo moja au lingine, maendeleo, nchi, biashara ni mbaya. Lakini wakati mwingine tunapoteza wakati wetu mwingi kwa mambo ambayo hayatupei matumaini. Ni vizuri kuwa na matumaini katika Bwana ili Bwana akaweza kukubariki. Usije ukamwaibisha Mungu. Umeokoka miaka 5, umeokoka miaka 20, umeokoka miaka mingi, lakini jambo ndogo linapotokezea unaonekana kana kwamba haujawahi okoka kwa maisha yako. Ni kana kwamba wewe hata humjui Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni Bishop Elastia nikisema ya kwamba Mungu na abadilishe maisha yako. Kuwa na tumaini. Ni nini hilo linakutingiza? Ni jambo ipi lilo ambalo limefanya ya kwamba mpendwa umekosa kuwa na matumaini kabisa? Liondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Huyo mpendwa ambaye pengine amekuvunja moyo asifanye ukose kuwa na matumaini. Huyo rafiki yako ambaye pengine ulimtrust sana, uliweka matumaini yake kwake, leo amebadilika. Ondoa matumaini kwa hiyo rafiki, weka matumaini yako katika Bwana. Sikiliza neno la Mungu vizuri. Fuatilia neno la Mungu vizuri, maana ni Mungu peke yake hawezi kukuaibisha. Ni Mungu peke yake anayeweza kujua ndani yako. Watu wanaweza kujua mambo ya nje, lakini ndani yako anayejua zaidi ni Mungu. Kwa hivyo umtumainie Bwana. Mungu ndiye anayejua ni mambo gani unayopitia. Naweza kumweleza mtu, lakini hawezi akajua kipimo cha uchungu ulio nayo kwa mambo unayoyapitia, kipimo cha uzito ambao umebeba kwa sababu ya mambo unayoyapitia. Pengine unakosa paka usingizi, umekosa kuwa na amani, umechanganyikiwa. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo fulani ulikuwa umeweka matumaini kwake, lakini yamekuangusha. Yamekuangusha. Wakati mwingine mpendwa, unaweza kuona mtu amejitolea kumsaidia mtu, kusaidia mtu fulani. Wakati huyo mtu alikuwa chini, ulimsaidia sana, ulisimama na yeye, ulijitolea hata rasilimali zako, kuona ya kwamba nisimame na huyu, ukawa na matumaini kwake ya kwamba siku moja atakusaidia. Lakini leo alikugeuka. Leo haoni umuhimu wako, leo haoni maana yako. Siku moja nimekuwa na mtu katika familia walioana katika shida na mashaka mengi tu, umaskini mwingi na shida nyingi. Lakini kafika mahali mpendwa, ambapo baada ya Mungu kuwafanikisha na kuwapa vitu katika maisha yao, walikuja wakageuka. Mume akageuka, akaacha mke, sijui ni kuoa mke mwingine, mambo kama hayo. So yule dada alikwisha sana, moyo wake ulididimia sana, maana alikuwa na matumaini kwa yale mambo mazito amepitia, hakuna yule atakayekuja kugeuka mwenzake. Lakini mambo yametokezea, yamegeuka. Mpendwa mtazamaji wangu, naongea na wewe, pengine ulimtumainia mtu fulani katika maisha na mambo yamegeuka, hayako vile ulivyodhani. Neno linasema tumtumainie Bwana. Tumtumainie Bwana, maana yeye alikuweko mwanzo, yuko hata na sasa, na atakuwa na kesho, kwa sababu yeye ndiye anayeelewa hayo mapito unayoyapitia, kikazi, kindoa, kifamilia, kiurafiki, kikazi, mpendwa, kiofisi. Wewe ndio unayejua mambo unayoyapitia. Jiachilie kwa Bwana, naye Bwana atakusaidia, naye Bwana atakubariki. Mpendwa mtazamaji wangu, najua na ninaamini ya kwamba kuna mambo unayapitia na ni mazito, ambayo mpendwa, ulifika mahali ukakata tamaa na ukakosa kuwa na matumaini katika Bwana. Katika kipindi hiki na kuhimiza kuwa na tumaini katika Bwana. Andiko hili nimenitia moyo ya kwamba wale wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Bia mwenzako aweze kumtumainia Mungu. Mtie mwenzako moyo amtumainie Mungu, maana hakuna siku hata moja Mungu amewaibisha wale wanaomtumainia. Posa kwenye kipindi hiki nasema lipo tumaini. Lipo tumaini. Hata kama mambo ni magumu, lipo tumaini. Hata kama umetengwa, lipo tumaini la Mungu kusaidia kusimama tena. Hata kama biashara imerudi chini, lipo tumaini la hiyo biashara kuinuka tena. Hata kama mpendwa wewe ni mdhaifu wa mwili, lipo tumaini la kupona katika jina la Yesu Kristo. Hata kama huduma unaona imekuwa ni ngumu, lipo tumaini la Mungu kuweza kuinua hiyo huduma mara tena katika jina la Yesu Kristo. Pengine kikazi umefanya miaka mingi, karibu hata unaona kwamba watu wengine wanapromotiwa, wewe upromotiwi. Lipo tumaini la promotion in the name of Jesus. Ni wale tu wanaomtumainia Mungu ambayo Mungu hawezi kuaibisha. Nami nataka kutangaza ya kwamba acha Mungu akusaidie uweze kuona ya kwamba lipo tumaini katika Bwana, na Bwana atakubariki, maana yeye ni muweza. Hakuna jambo linamshinda Mungu. Wale wanaomtumainia Mungu hakuna siku Mungu anawaibisha. Pendo mtazamaji wangu, ningependa tu kusema ya kwamba acha Mungu akusaidie. Acha neema hii ambayo nimeleta kwenye studio hii ikashuka juu ya maisha yako. Huo usingizi ambao haulali ukalala vyema. Hiyo amani ambayo hauna, Mungu na arejeshe amani kwa maisha yako. Aponye maisha yako, aponye mawazo yako, aponye huo uchungu ulio ndani yako, matumaini uliyokuwa umeweka kwa mtu fulani na fulani na amekulet down, yani amekushusha sana. Achilia imani yako na matumaini yako katika Bwana, maana ni yeye peke yake hawezi kukuaibisha katika jina la Yesu. So mpendwa mtazamaji wangu, ningependa kuweza kuomba pamoja na wewe ili Mungu akusaidie na akupe nguvu na ushindi katika kipindi hiki. Tuombe pamoja na wewe. Baba wetu katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye ameweza kusikiza neno la siku ya leo, ya kwamba katika mambo yote anayoyapitia awe na tumaini kwako. Maana andiko limetuambia kwamba wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika. Hao hukaa hata milele. Baba ukamuinua, ndoa yake irejeshe mfalme, imani yake irejeshe, mambo ambayo alikuwa amekataa tamaa ndani yake Bwana mrejeshe. Na unapotenda jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu Bwana unamtembelea mtazamaji wangu. Pengine hujaokoka, urudi nyuma. Fuata maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Baba, niinue mara tena. Narejea kwako na achana na dhambi na kukutumainia wewe. Baba, unisaidie, unipe nguvu na matumaini ili niishi katika tumaini lako. Naamini ya kwamba Mungu umenisaidia, umenipa nguvu, umenipa matumaini ya kudumu katika neno lako. Asante Mungu, maana umetenda, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Pendo mtazamaji wangu, aliyekuwa kwenye studio kukuletea kipindi cha Tumaini Lipo ni Bishop Elasia Paul, kanisa ni Shiloh United Church of Christ. Nambari yangu ya simu iko kwenye runinga hapo. Unaweza kunipigia au kuniandikia ujumbe mfupi, nasi tutanena nawe na tutaomba na wewe, na Mungu atakubariki. Hadi kipindi kingine kijacho, nasema Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri. Shalom, shalom.
Tumaini lipo,